Haleluya.
Hallelujah.
Mutafute kutakasika.
You seek to be cleansed.
Wamama, wazee, wasichana, wavulana, kutakasika.
Okay, mothers, ladies and gentlemen, seek to be cleansed.
Maana tuko safarini.
Because we are on the way.
Tuko safarini.
We are on the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Muvae vizuri, tai nzuri, viremba vizuri, lakini je, umekuwa kiumbe kipya?
You dress well, very good tie with you, all the good turbans, but now are you a new creature?
Mbona waweza chemuka hata soko lote watu washangae?
Why can you go violent? Even the entire market, people will be shocked with you.
Tena ni huyu kweli wa Miracle Revival,
Okay, she's the same mother truly. From Miracle Revival, yes.
Pole pole pole.
Okay, sorry and sorry.
Basi bado ana safari ndefu.
Okay, she still has a way to go.
Hata mataifa anasema bado ana safari ndefu.
But the Gentiles say you have a long way to go.
Kumbe kwenda kanisani si kitu.
So going to church is all in vain.
Mara umekuwa mzuri.
At times you become very good.
Tena wasema kwani kama tumeokoka ndio mtu hata akutie kidole cha pua.
Then you say, yes. If we are saved, so want to point at your nostril, you just look at him.
Naona mwangalia tu hivi. Acha.
Okay.
Hata kama tumeokoka unajifariji wewe tena.
Okay, even if you are saved, so you comfort yourself again.
Watu wanakuunga mkono ni kweli.
Okay, people second, it's very okay.
Lakini wao wanajua huyu hapa hakuna cha kuokoka.
But they know there's nothing like salvation in you.
Ni kama sisi
It's like us too,
twendao ulevini na kufanya kila kitu.
who go to drunkenness and do all kinds.
Wanasema kama kuokoka namna hii, mimi bado nangoja.
They say, if this salvation, I'm still waiting.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa umeongofu kweli, lakini umesimama mlangoni kuzuia wengine wasiingie.
Now you are a saved person truly, but you are stuck at the door, hindering the many not to get in
Maana wewe hujatafuta.
because you haven't sought yet.
Na yuko awezaye kututakasa ni Bwana Yesu.
And there is one who can cleanse you. He is the Lord Jesus.
Ukasema mimi kweli hali yangu hii hapana.
Should you say, truly my state here? No.
Yesu, nichukulie hali yangu hii.
Jesus, take away from me this state.
Chukua kimwili changu hiki.
Take my carnal state and take away my carnal state.
Chukua kimwili changu hiki. Chukua kimwili changu hiki cha manunguniko, cha malaumu, cha ugomvi na matukano na makelele na anasa, tamaa za zinaa.
Take my carnal state of murmuring and blaming and wrangles, evil speaking, clamor, and all the pleasures and all the lust of adultery.
Kimwili hiki kichukue Bwana Yesu.
Take away from me, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Univike mwili wako Yesu.
You cover me again, your body, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Chukua kimwili changu univike
Take my carnal state and cover me,
kimungu chako Bwana Yesu.
your godliness, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Chukua kimwili changu univike kimungu chako.
Take my carnal state and cover me with your godliness.
Haleluya.
Hallelujah. He'll make it happen in the name of Jesus.
Atafanya kwa jina la Yesu. Maana anasema, yeye anasema Yesu, mimi nitajitakasia watu wawe miliki yangu takatifu,
Because he says, Jesus, I'll cleanse for myself a people to be my own holy possession.
wale wenye bidii katika mema, wanaotaka.
Those who are zealous in good works, who will.
Na anasema mahali pengine, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
And he says in one area, blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness, because they shall be filled.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweza kuwa waimbaji wazuri mno,
That's why you may be a very good singer,
lakini una utu,
but you have a state.
haujazikwa,
It hasn't been buried yet.
haujawekwa msalabani.
It hasn't been crucified on the cross yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi
That's why
hujiuliza maswali.
I normally question myself.
Ilikuwa na chafu nyingi, niko hapa nimejaa chafu nyingi, na wakati kama huo ulikuwa mara hili mara
I had a lot of iniquities with me. I'm here, a lot of trash with me. And such a time, this weakness comes, and this weakness comes.
na asma, basi ikawa
And asthma was the first and forefront in me.
ndio tanga mbele. Kukiingia kitu tu hapa ndani yangu, sichangamuki saa yote.
When something gets to me, that is it. It starts. I could not hear every time.
Laana nimeungama na kurudia laana za uchungu kwa wazazi, nimerudia, lakini nina utu.
I've confessed the curse and repeating the curse of bitterness to my parents. I've repeated, but I have a state with me.
Mtu asinikosoe, usiniambie kwa nini.
One should never rectify me. You should not question me why.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana Mungu wa katika jina la Bwana Yesu aliponijalia kusema, ee Yesu, hukunileta wokovuni humu niwe mshindane.
But the Lord God of, in the name of the Lord Jesus, when he enabled me to say, Jesus, you never brought me to salvation here. I should be, that I may be agitated.
Chukua hali yangu hii, niponye hali hii.
Take my state here. Heal me from this state.
Nataka kuwa mwana wa amani, awezaye kurudiwa, awezaye kukemewa, awezaye kufundishika.
I will to be a child of peace, who can be reproved, who can be rebuked, who can be teachable.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana akachukua hali hiyo tena, bado namuomba aendelee kuchukua kimwili changu hiki, maana Kristo Yesu alikuja kujitakasia watu wawe miliki yake takatifu, wale wenye bidii katika mema, watakao wenye njaa.
The Lord took that state. And again, I still pray unto him to continue taking away. Because Christ Jesus came to cleanse himself a people to be his own holy people. Those who are zealous in good works. Those who will. Those who are hungry.
Hatuwezi kutakasa wenyewe.
That we can't cleanse ourselves.
Ndio weza kuona humu maneno madogo tunaombeana, tawashangaa ni nini?
That's what you can see right here. Very many things we pray for one another. We are surprised again. What is the cause?
Imani unayo kweli, lakini una utu wa kale ambao hata unafika mahali unashindwa.
You have faith with you truly, but you have the old state with you. You go to a point and fail.
Sasa kama wameniombea sijapata, sasa nifanyeje?
So if they prayed for me, I haven't received. What should I do then?
Si heri niende nitafute uzima kweli?
It's better I go and seek for another way.
Ni kweli kweli, ni heri, maana kama upati utafanyaje?
Fine, it's okay. Because if you don't receive, what will you do then?
Haleluya!
Hallelujah. You are surprised.
Tunashangaa, mimi imani niko nayo, kupenda Mungu napenda, maana uadui wa Mungu.
I have faith with me. I love God very well. Because you're an enemy to God.
Unaishi na mume lakini anafanya kuvumilia tu. Unaishi na mume lakini anafanya kushika roho mkono.
You live with a husband. In fact, he's just compromising with you.
Maana kama tulifungwa tayari na yeye, na ndoa ikifungwa tayari imefungwa.
Because if you are solemnized already, and we were solemnized, we can't divorce.
Maana una hali ambazo
Because you have stated that.
ukasema leo sipiki, maana roho yako imeenda nyuma.
Should you say today, I won't cook because you are suffering in your heart?
Haya, mzee yeye amezoea, atawasha jiko mwenyewe, anajua mke wangu vimemjia huyu, atawasha jiko korokoro, apike ugali, karange.
Now the husband is going there, preparing the food. He knows my wife is not okay. He'll go prepare food and fry.
Sasa watu waulize, mama ni mgonjwa?
People will ask, is your wife sick? No.
Anakufunika, sikii vizuri, weke maji ya moto akaoge mwenyewe, vimemjia yeye.
Okay, she's not feeling well. Okay, at least he boils some water. She is in that state that way.
Ni hali hiyo.
There's a state.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi atachoka kesho huyu mtu.
Now this man will be tired tomorrow.
Huyu mtu kesho huyu atachoka, atachoka kesho.
This man tomorrow, he'll be tired. He'll be tired tomorrow. He's persevering to it.
Anavumilia kweli, lakini nakuomba ndugu, usichoke, endelea kutenda mema.
But I ask you, brother, don't be tired. Continue doing good.
Dada nawe kama ndugu ana hali hiyo, usichoke,
You too, if your husband has that state, don't be tired.
endelea kutenda mema.
Continue doing good.
Wako wa ndugu namna hiyo, wana utu.
There are such brethren with such states.
Ukijikwaa kidogo ataondoka, hata mfuko wa unga hataacha.
When you stumble a little bit, he'll leave without giving you the packet of flour.
Ndugu waenda, jana silikwambia, leo hakuna hata uji wa watoto.
Okay, you're going away. I told you yesterday. Today, there's no flour for the porridge.
Nasema usinisumbue.
You say, don't give me trouble.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikusumbue je?
How should she give you trouble?
Hana kusamehe, hana kuachilia.
He can't forgive. He can't pardon.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo akienda kazini atashinda mkali hivyo hivyo.
And that when he goes to work, he'll stay harsh the same way.
Hata huko makazini wanajua wengine.
Even at work, they know his colleagues.
Wakiona mtu amekuchafuka chafuka tu wanasema yaonekana tangu huko kwake nyumbani ametoka.
When they see he's violent every time, it sounds maybe back from home.
Na ni kweli.
And it's very true.
Maana hata wazungu wanasema charity begins at home.
Because even the wife say, hisa njema huanzia nyumbani.
Wengine wanamwambia bwana, usituletee hasira zako za nyumbani hapa bwana.
Some will tell you, man, don't bring your anger from home here.
Tutakutwanga mpaka usikie.
We'll hit you, man.
Letea mambo yako ya nyumbani hapa, umekwazana na mkeo alafu unasema nini?
You bring your stuff from homes. You disagree with your wife, then you bring here.
Kama mwanaume njoo.
If your man come then,
Na ni kweli.
okay, it's very true.
Atuletee nyumbani kwako hapa hapa.
Okay, you bring your domestic issues here.
Anasema ni kweli.
They say it's very much okay.
Umetoka huko na uchungu uchungu wako atuletee hapa.
You've come with your bit and then you come with it at your workplace.
Songa huko sitaki, sitaki nini?
Go away from me, I don't want.
Na ni mongofu, ukampa kuimbisha, imongofu hata mtaokoka nyote.
And this is the same person. When you give him to lead the song, he says, it's power and power, he shall be saved.
Lakini vikiamuka ni mnyamaze nyote.
But when it rises up, you need to go silent.
Hali hii uadui wa Mungu.
Such state an enemy to God.
Tafuteni utakatifu kwa kutafuta kutakasika na mambo kama haya, ndipo mtakuwa wana wa Mungu.
Seek holiness through seeking to be clean from this stuff. That's when you shall be the children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi mnavaa ndio kuokoka hizi
The suits you have don't mean salvation to you.
na viremba vikubwa vikubwa hivi.
And very heavy turbans you have. No.
Tafuteni kutakasika
Seek to be cleansed
ndani ya mioyo yenu na mawazo yenu yawe safi.
in your hearts and your thoughts to be clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huo ndio ufalme wa mbinguni.
Because that is the heavenly kingdom.
Na Yesu Kristo Bwana wetu ndiye awezaye kututakasa.
And Jesus Christ our Lord is the one who can cleanse us.
Lakini hujataka tu.
But you haven't willed yet.
Waita hiyo hali ni hali yako.
You said this is part and parcel of you.
Hapana, hali yako gani hiyo?
No. How is it yours?
Na Yesu, Biblia inasema alikuwa akipendeza Mungu pamoja na wanadamu.
And the Bible says he grew pleasing God and human beings.
Wanadamu hawapendezi, lakini wewe wasema ni hali yangu kivipi?
Human beings are not pleased. But you say this is your state. How?